Kwenye maandiko Bwana anatuambia tumwendee yeye. Una mizigo yote ile, mwendee yeye. Kitu ambacho nimegundua, tunapeleka shida yetu kwa Bwana, tunamkabidhi Bwana, tunamwomba Bwana, lakini bado tunakuwa na dukuduku, tunakuwa na wasiwasi kwamba hivi Bwana atajibu hili? Hivi kweli Bwana atajibu? Hiyo ndo shida kubwa ambayo tunayo, lakini tunapaswa tumwendee Bwana, tumkabidhi shida zetu. Kama umeshaomba, amini, amini kwamba Bwana atatenda, amini Bwana atatenda, kwa imani kwamba Bwana atatenda. Ukishamkabidhi shida yako, shida kubwa inayokuja ni pale ambapo shetani anatuletea wasiwasi kwamba deadline inafika, mbona Bwana hajanijibu? Tarehe zinaisha, mbona Bwana hajanijibu? Mbona nadaiwa kodi? Mbona tarehe zinaisha? Mbona niambiwe nifanye hiki? Mbona tarehe zinaisha? Bwana hahitaji muda mkubwa sana kufanya jambo fulani. Kama umemwomba Bwana, Bwana amekusikia, Bwana amekusikia, Bwana atatenda. Relax, God will do it. Don't worry, as you have told him, you have prayed to God, let God do at his own time. Amini kwa Bwana atatenda katika muda mwafaka kabisa. Bwana hata kuangusha. Yeye ndo amesema kwamba leteni kwangu mizigo yote nitawatua. Bwana atakutua, Bwana atakujibu. Amini Bwana atatenda. Bwana ni mwaminifu, hajawahi kuahidi asitende. Ametuahidi yeye kwamba atatujibu, kwamba atatenda. Bwana atatenda. Mungu akubariki mtu wa Mungu.